Mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania Ambwene Mwasongwe ameweka picha hizi ambazo unaziona na kuzindikiza na caption pale chini ambayo aliandika kwamba nina huzuni. Yani aliweka picha hii hapa na kuweka tu caption pale chini ambayo alikuwa ameandika kwamba nina huzuni na kuachia hapa kusema kitu kingine chochote kuhusiana na sababu za yeye kuwa na huzuni. Na kwa mujibu wa picha pia ukiangalia kabisa mshikaji anaonekana kabisa ana furaha, lakini kwenye background bana ameweka na amesindikiza pia na nyimbo yake ambayo inajulikana kama wamemchoma moto. Hehe, sasa ukiunganisha picha hii hapa uunganishe na background song ambayo imewekwa na uunganishe pia na caption na picha ambayo ameiweka na background song, yani hivi vitu vitatu tayari vinakupa picha kamili kwamba kuna kitu ambacho mshikaji anajaribu kuzungumza ambacho hajazungumza moja kwa moja. Yani kama caption imejieleza kidogo, picha yake imeeleza kidogo, lakini nyimbo ambayo ameiweka kwenye background pia ina kama tia msisitizo. Sasa hivi bana kuna upepo wa mambo ya kisiasa na jambo kubwa ambalo nazungumzia ni kuhusu kutekwa kwa Humphrey Polepole ambaye ni mkosoaji wa serikali ya Samia ambaye alitekwa jana, na Watanzania wengi sana wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika. Nitakupeleka nyuma kidogo kama utakumbuka vizuri, mwimbaji huyu Ambwene kuna time ambayo alionekana akifanya kampeni ya chama cha CCM. Video hiyo bana zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na Watanzania wengi hususan mashabiki zake wakawa hawajapendezwa nayo, wakawa wanasema kwamba mwimbaji wa Injili ambaye wanamwamini sana inakuwaje anaanza kujihusisha na masuala ya kisiasa. Yani unaona kabisa kwamba hiyo ilikuwa haijakaa sawa, kitu ambacho kilipelekea yeye kuja kuweka mambo sawa kupitia Instagram ya kwake. Aliweka video fulani hivi ndefu ambayo nadhani kwamba pia nikuwekea hapa, akiwa anajieleza sababu za yeye kuonekana kwenye kampeni na pia kuahidi mashabiki zake na Watanzania kiujumla kwamba hatokaa akafanya kitu kama hicho tena, yani hatajihusisha na masuala ya kuonekana kwenye kampeni ama kuonekana kwenye kuperform katika majukwaa ya kampeni hususan kampeni ya Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa. Sasa leo hii hapa baada ya kuweka picha hii hapa, mashabiki kama wanajaribu kuunga dots vile, ni kama anajaribu kuungana na Watanzania ambao wanahusinika kuhusiana na hiki ambacho kimemfanyikia bwana Polepole kuweza kutekwa na mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi. Sasa Watanzania wengi wameweka focus yao kubwa sana na kwa kile ambacho ametoka kukipost bana mwimbaji huyu, inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho anataka kukizungumza ambacho hakijakisema moja kwa moja. Wewe unahisi kwamba hii itakuwa na tafsiri gani? Nyimbo ambayo ameiweka, picha ambayo ameiweka na caption ambayo ameiweka, kwa mtazamo wako, kwa jicho lako pia, wewe unahisi kwamba ni ujumbe gani mkubwa ambao labda atakuwa anajaribu kuzungumza kupitia picha hii hapa? Inakuwa fresh sana kama ukidondoka pale chini kwenye comment section, nipe maoni yako. Nahisi kwamba mshikaji anajaribu kuleta picha gani ama anajaribu kutoa ujumbe gani kwa mashabiki zake.